William. Kama ulivyosikia kutoka kwa mtangazaji au mwandishi wetu wa habari kwamba mimi ndiye nahusika na habari ya majengo hapa kwenye huduma ya ukombozi, na kwa mujibu wa ratiba au utaratibu tulianza kutoa taarifa mapema toka tulivyoanza swala la ujenzi mahali hapa, lakini mpaka hapa tunapoona sasa kidogo kuna matumaini kulingana na kwamba japo tumechelewa, lakini tunaona kwamba kuna matumaini ya kazi yetu kuwa imefika mahali ambapo ni pazuri, na tayari tumekwisha gonga bati upande mmoja. Hema letu hili linakuwa jumla ya mapaa matatu. Paa la kwanza ni lile ambalo lina bati nyeupe, lakini paa la pili lile lenye bati za kijani, na paa la tatu ambalo pia bado hatujaweza kuligonga bati, na ni muda mfupi tu tutakwenda kuligonga bati kwa sababu ni ratiba tu na mambo yamekuwa yameingiliana. Lakini pia tunatamani kazi hii kumalizika ndani ya mwezi huu wa 5. Kama tunavyoona hapa pia kuna project ambayo inaendelea, na hii ni madhabahu ambapo mtumishi wa Mungu atasimama kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu wa Mungu ambao watakuwa wamekusanyika mahali hapa. Hema letu jumla ya ukubwa lina ukubwa square mita za mraba, urefu lina mita 40 na upana lina mita 33. Kwa hiyo mara baada ya kukamilika natumaini kwamba watu wengi sana wataingia hapa kwa ajili ya huduma.
Labda engineer, kwa kuangalia au kwa kutazama au kwa mtazamo wako, jengo hili linatarajika kumaliza muda gani ili liweze kukamilika? Kwa
Matamanio yangu na nilitamani ndani ya mwezi huu wa 5 ambao tumeuanza tu tumekamilisha kulingana na material atakavyokuwa yamekuja, lakini kulingana na muda, maana unajua pia licha kwamba tupo kwenye huduma hii, lakini pia ratiba zingine ambazo zinakuwa zimeingiliana, lakini zitakapokuwa zimekamilika nafikiri ndani ya mwezi wa 5 tutakuwa tumekamilisha huduma hii au ujenzi wa hema hili.
injinia wa magrili ambaye pia anaweza akatuambia vile ambavyo amejiandaa yeye kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili au zoezi lake limefikia asilimia ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina yako tafadhali, kwa faida ya mtazamaji.
Mimi naitwa Santos Kiliopa Kitomari. Mimi ni fundi injinia wa chuma.
Wa chuma.
Ndio.
Bana, hapa tumeona ukiwa unajaribu kupima pima kwa ajili ya kuweka milango pande zote nne. Tuambie zoezi lako limefikia asilimia ngapi au lina matarajio ya kuchukua muda gani kuweza kukamilika?
Zoezi langu hapa ndio nachukua vipimo ili niweze kupata tathmini ya material ya chuma, kwa sababu hapa naweka uzio ambao utazunguka hii madhabahu, na huu uzio kila baada ya mita 7 kutakuwa na mlango mdogo ambao nabii atakuwa anapitia wakati anafundisha, na kila kona kutakuwa na mlango, kutakuwa na milango minne. Na huu uzio wangu utakuwa na takriban kama mita 1 au chini ya mita 1. Kwa maana hiyo kutakuwa ni mahali ambapo mtu hawezi kuingia ovyo ovyo. Kwa hiyo nafikiri kazi naweza nikakamilisha ndani ya siku 3.
Ndani ya siku 3 tutakuwa tumeshamaliza.
Ndio. Nitakuwa nishamaliza.
Basi Mungu wa mbinguni akubariki, akufanyie wepesi.
Amina, mtangazaji.
Amen. Mtazamaji, tunaendelea na mahojiano yetu ambayo pia tumekuwa tumeanza tangu mapema. Tumekwisha kuongea na injinia wa jengo hili, tumekwisha kuongea na injinia wa chuma, nikimaanisha injinia wa mageti pamoja na magrili. Na hapa tumekutana na wanaukombozi ambao wamejitokeza kwa ajili ya kufanya shughuli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina yako tafadhali.
Naitwa Paulina Sifuni.
Paulina Sifuni. Umepokeaje au umeonaje shughuli ambazo zinaendelea hapa ndani ya madhabahu ya huduma ya ukombozi?
Shughuli ni nzuri, hivi karibuni tutamaliza.
Tutamaliza. Na unavyoona mwitikio na nini la kuwashauri wale ambao hawajaweza pia kujumuika pamoja nasi katika kufanya kazi ya Mungu?
Wanatakiwa waje ili tuweze kumaliza mapema.
Tuweze kumaliza mapema.
Ndio.
Karibisha watu watatu kwenye ibada ya kesho.
Nakukaribisha wewe hapo mwenyewe Enoki.
Ndio, ndio. Mwingine? Tunaendelea na mahojiano na hapa nakutana pia na injinia ambaye anahusika hasa na swala la ujenzi wa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Yesu asifiwe.
Amina. Utaratibu wako umeuwekaje au madhabahu itakuwa imekamilika ndani ya muda gani?
Utaratibu wa hapa kukamilika kwa madhabahu ni kama siku 3 mbele.
Siku 3 mbele.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba utaratibu wako utakuwa umeukamilisha.